Na mtazamaji wa Dodoma TV, tuko hapa katika shule ya sekondari Viwandani, na hapa tunazungumza na wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao leo kwa mara ya kwanza ndio wamekanyaga ardhi ya sekondari tangu walipokuwa katika shule za msingi, ikiwa leo ndo siku shule zimefunguliwa. Tumekuja kuzungumza nao hapa na tunaye mwanafunzi wa kidato cha kwanza kabisa ambaye tunataka tuone yeye amejisikiaje baada ya kuwa amefika hapa shuleni kwa mara ya kwanza. Unaitwa nani majina?
Naitwa Christopher Amon Mwambene.
Mwangalie kwenye kamera pale. Umetoka shule gani?
Nimetokea St. Gaspar.
Okay. Umejisikiaje leo kwa mara ya kwanza umefika sekondari?
Nimejisikia furaha sana. Natarajia mazuri kwenye mitihani yangu nitayofanya. Nimeyafurahia mazingira hapa, ni sawasawa tu na ya kule ya St. Gaspar niliyoyazoea.
Okay, asante. Tunaye mwanafunzi mwingine pia hapa, tumsikie naye. Unaitwa nani? Umetoka shule gani?
Naitwa Sara Musa, nimetokea shule ya msingi Ipagala A.
Okay. Ulivyofika hapa kwa mara ya kwanza leo sekondari, mazingira umeonaje? Umekutana na nani? Kuna kitu cha tofauti chochote ambacho umekiona tofauti na shule ya msingi?
Kuna vitu ndio tofauti nimeviona, yaani nilichokiona cha tofauti, mazingira ni tofauti ya shule ya msingi na sare pia. Najisikia vizuri nilipofika mara ya kwanza katika shule ya sekondari Viwandani.
Unatarajia nini sasa ukiwa shuleni hapa?
Ninachokitarajia mimi ni kusoma kwa bidii na kufaulu mitihani yangu ambayo ipo mbele yangu na kufikisha ndoto zangu.
Hawa ni wanafunzi ambao wao walikuwepo tangu awali, lakini leo wamerejea baada ya mapumziko ya likizo ndefu sana. Utaanza kwa kujitambulisha, unasoma, unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi? Karibu.
Mi naitwa Sofia Mwita, nasoma form 3, form 4.
Umeingia form 4. Bado una kumbukumbu za form 3 ndio maana unakosea. Unajisikiaje kuingia form 4?
Najisikia vizuri.
Okay. Likizo kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri. Pia naona vizuri kwa sababu form 1 wamekuja wameungana na sisi.
Unatarajia nini baada ya kurejea shuleni?
Natarajia kusoma kwa bidii, nipate ufaulu mzuri ambao utaweza kunisaidia.
Asante sana.
Asante.
Tuzungumze na mwanafunzi mwingine pia naye hapa tumsikie. Sogea tu hapa tuzungumze hapa. Unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Colin Severini, nasoma kidato cha 4.
Tuambie, likizo ilikuwaje?
Likizo ilikuwa nzuri, tulikuwa tuko likizo tunajisomea hivyo hivyo. Yeah.
Mmerejea shuleni?
Ndio tumerejea.
Matarajio yako na baada ya kurejea ni nini sasa?
Matarajio sasa hivi tumeingia kidato cha 4, tutasoma kwa bidii, tutajituma zaidi kuliko mwaka jana. Sababu mwaka jana tulikuwa form 3, sasa hivi tunaingia kidato cha 4, inabidi tuongeze bidii zaidi.
Okay.
Ndio.
Lakini kule kwenye likizo mambo gani ambayo pengine ulikuwa unayamisi shuleni ulivyokuwa nyumbani?
Na mimi si vingi kama kusoma, kuwa na marafiki, kushirikiana katika vitu vya shule, vitu kama hivyo. Ndio.
Shukrani sana, asante.
Asante.
Na mtazamaji, sisi tunafika tamati hivyo kwa siku ya leo. Tulianza kuzungumza na mkuu wa shule, lakini tumehitimisha kuzungumza na wanafunzi hapo wa kidato cha kwanza na cha nne, ambao hawa kidato cha nne walikuwa kidato cha tatu mwaka jana, lakini wameingia kidato cha nne kwa sasa na wanatarajia kumaliza mwaka huu. Lakini wale wa kidato cha kwanza na kwanza wameingia wakiwa safari yao bado ni ndefu kidogo. Mimi ni kusihi tu kwamba endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia YouTube channel yetu. Ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu zinapokuwa zimewekwa, lakini pia unakuwa unapata mengi zaidi pia kwa undani kupitia YouTube channel yetu na mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ukiandika Dodoma_TV. Mimi ni Alfred Blahia, leo nyuma ya kamera alikuwa ni Freddy Cheti. Asante, kwa heri.